Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baad, alhamdulillah rabbil alamin. Shukuru Allah neema hii ya Uislamu. Na basi hapa tunazungumza wanazuoni ambao walikuwepo Zanzibar. Naona katika picha hii Sheikh Ahmed bin Hamid Mansab, Sheikh Seman Alawi, Sheikh Said Omar Abdallah na wengine wengine wamekaa hapa. Mwenyezi Mungu arhamu. Imekuja katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Allah subhanahu wa ta'ala akitaka kuchukua ilmu hachukui vitabu bali huwachukua wanazuoni. Wanazuoni kuondoka ni hasara kubwa sana. Na subhanallah, unajua Zanzibar vipi ilivyokuwa kitovu cha ilmu. Watu kutoka sehemu mbalimbali walikuwa wanaenda kusoma. Na ilikuwa ni senta ya mambo ya ilmu. Wanazuoni kama hawa ambao wameondoka, hakuna ataishi maisha, lazima kuna siku mtuondoka. Lakini subhanallah ni hasara kubwa sana ambayo imetokezea. Mwenyezi Mungu arahamu kwa walipo. Na kama kuja katika hadithi nyingine anasema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kwamba wataondoka wanazuoni wakubwa kubwa, na miaka mingapi mingapi sasa hivi 1400 washaondoka watukufu na watukufu. Anasema alafu watakuja watu ambao wana wenye kupenda sifa na wenye kupenda mali na nasab. Au basi Mwenyezi Mungu atuhifadhi na watu kama hao, na chochote utamuuliza mtu huyo anakujibu, hasemi sijui, anakujibu. Mwenyezi Mungu ahifadhi. Hii picha hapa wanazuoni hawa walipiga ilikuwa Muslim Academy Zanzibar. Hii Muslim Academy Zanzibar ilikuwa ni chuo kikubwa sana cha elimu kama anavyozungumza, lakini baadaye tena chuo hichi kikaja kabadilishwa kikawa ni nyumba ya kulelea watoto. Tazama hasara ilivyokuwa kutoka chuo cha Kiislamu kwenda kulelea watoto. Subhanallah. Iko wapi elimu? Wanazuoni kutokea mambo kama haya, wengine waliondoka mbali, waliokufa mbali, mambo mbalimbali haingia akilini. Pale palikuwa ni Muslim Academy, panakuja kuwa ni chuo cha kulelea watoto. Subhanallah. Hapoondoka wanazuoni kweli inakuwa hasara kubwa sana. Ndo hata wakati wa Crusade walivyoingia Aksa, wakaiteka Aksa, wakaua watu wengi sana. Halafu msikiti ndani yake wakafuga nguruwe, wakafanya vyoo ndani ya msikiti Aksa. Salahuddin bin Ayub aliposikia mambo kama haya akasema nitakwenda kuigomboa Aksa hata kama mimi kipofu. Na Allahu Akbar, alikwenda kweli akaigomboa Aksa. Shujaa huyu Salahuddin. Pope akaita makanisa yote, njooni njooni tukapiganie tuichukue Jerusalem. Walishindwa, walishindwa kwa miaka na miaka, wakasema hatuwezi, madhali Salahuddin yu hai, hatuwezi kwenda kuichukua Aksa. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Basi wanazuoni hawa ni hasara kubwa sana. Na hakuna kitu kubwa kama ilmu. Mtu anakufa hafi na mali yake, hachukui chochote, anachukua nini? Anachukua ilmu. Kwa hivyo na ni ilmu ndio anazungumza Allah Subhanahu wa Ta'ala, anachukua elimu yake, anachukua wanazuoni. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awarehemu kwa siku kama leo, asame dhambi zao jamii muslimin. Amin amin. Sallallahu Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam.